Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema na hujambo na karibu niweze kufahamisha taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Hatimaye yule ambaye ni kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa, namzungumzia Opiyo Wandayi, ameweza kufunguka na kuweka wazi kwamba rais wa taifa la Uganda Yoweri Kaguta Museveni ndiye anayemsaidia Rais William Ruto kuweza kukandamiza ama kuweza kumkandamiza kinara wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga. Kulingana na Opiyo Wandayi, anasema kwamba rais wa taifa la Uganda Museveni ndiye anayemfadhili rais wa sasa William Samoei Ruto na kuweza kukandamiza maandamano ya Azimio la Umoja. Kulingana na Opiyo Wandayi, anasema kwamba maji ama magari ya maji ambayo yanakuja wakimwagiwa wale waandamanaji, hayo magari yanatoka taifa la Uganda. Haya ni kulingana na Opiyo Wandayi ambaye anasema kwamba maji ambayo ama magari ambayo yamekuwa yakiwamwagia waandamanaji wa Azimio la Umoja wakati ambapo wakifanya maandamano yao, magari hayo yamekuwa yakitoka taifa la Uganda. Na vilevile anasema kwamba Yoweri Museveni ameweza kumsaidia ama kumpatia vifaa vya kuweza kuwazuia ama kuweza kuwashambulia waandamanaji wa Azimio la Umoja. Kulingana na Opiyo Wandayi, anasema kwamba sasa wataweza kukabiliana vilivyo na Museveni, wakisema kwamba Museveni anajua vizuri kwamba biashara nyingi kutoka taifa la Uganda hupitia maeneo ya Kisumu ili kuweza kufika hapa nchini Kenya. Na Opiyo Wandayi anasema kwamba sasa endapo Yoweri Museveni anamsaidia Rais William Ruto, basi wao kama wenyeji ama wakazi wa eneo la Nyanza wataweza kuzuia biashara ya Uganda isiweze kufika hapa nchini Kenya ama bidhaa za Uganda kuweza kufika hapa nchini Kenya. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na maneno haya yake Opiyo Wandayi ambaye anasema kwamba Rais wa Uganda Yoweri Museveni ndiye anayemsaidia rais wa sasa William Ruto kuweza kukabiliana na Raila Amolo Odinga, hususan wakati wa maandamano. Wacha niweze kupata maoni yako pale chini. Tafadhali kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.